Gilly Bonny Online TV.
Wa Mbeya na maeneo mengine yote.
Safi baba, safi baba, ndivyo tutakavyofanya.
Maeneo mengi wananchi wamekata tamaa. Viongozi wa Chadema, nendeni mkawe kimbilio la wananchi.
Amina baba.
Nendeni mkarejesha tumaini la Watanzania kwamba inawezekana tukapata viongozi wenye hofu ya Mungu.
Amina. Amina.
Wananchi wakaona sababu na faida ya kuchagua Chadema. Ili mwaka ujao ukifika wakati wa uchaguzi mkuu, ile wananchi tayari wanaona matunda ya kuwa kiongozi kutoka Chadema, kwa sababu ni watu wanasimama kwenye haki. Ambacho nawaomba viongozi wangu na nawaomba wananchi wote mnaonisikiliza, walio wanachama wa Chadema ama wasio wanachama wa Chadema, tambueni Chadema ni imani. Chadema ni nini?
Imani.
Ni imani. Hakuna kiongozi yeyote wa Chadema hapo anayelipwa mshahara. Viongozi wa CCM yawezekana wanalipwa, kama walipwa na kwapua. Na dhuluma hawa. Uongo.
Kweli baba.
Uongo.
Kweli.
Wachakachuzi wakubwa wale. Lakini nimesema chama hiki ni imani. Na ndio sababu Magufuli alijitahidi kuua vyama vya upinzani. Katika vyama 18 vya upinzani, kweli alifanikiwa kuua vyama kadhaa. TLP leo kwisha. NCCR Mageuzi kwao. Vipo vipo tu, Kafu nayo kwao. Chama kilichobaki pekee kimesimama ni Chadema.
Amina baba.
Nimesema awali, tumesimama lakini fimbo tumekora za kututosha. Tulisema ni bora tuishi tumesimama, ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti.
Amina baba.
Matokeo yake sasa, fimbo, risasi, magereza, nyang'anya mali, nunua wabunge, nunua madiwani, alimradi tulipata mateso na dhoruba za kututosha. Lakini matokeo yake leo Chadema ni imara kuliko jana.
Ndio.
Amina baba.
Waliondoka tuliambia nendeni, tuacheni tujenge Chadema upya. Sasa ndio tunaanza safari mpya ya kurejesha utukufu wa Mungu kwenye uongozi wa nchi yetu, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Amina.
Tunataka tukaanze kurejesha heshima yetu iliyoibiwa. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi na wanachama na hata wale wasio wanachama, nendeni mkijua Chadema inasimama kwenye misingi, na tunategemea kiongozi yeyote wa Chadema atailinda imani ya chama chetu.
Amina.
Hoja sio kuiondoa CCM tukaingiza kibaka mwingine.
Ndio.
Tunaondoa vibaka, tunaingiza watu wenye hofu ya Mungu. Na niwaambie ndugu zangu wa Igowero, kwenye chama hiki Igawilo, sorry, kwenye chama hiki tunakwenda kuwapa dhamana ya uongozi kwa miaka 5.
Igawilo.
Tunategemea wewe kama kiongozi utatekeleza majukumu yako kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha haki kwa watu wote. Ukienda kuwa mwenyekiti wa Chadema, chama anachokiongoza Mbowe, ukaenda kufanya tabia zile zile za CCM, uwasomei wananchi mapato na matumizi, uwashirikishi wananchi kwenye mipango yao ya maendeleo, huu kimbilio la wananchi, wananchi wanakuona wewe ni nuksi kama iliyotoka.
Ndio.
Hatutakusubirisha mpaka miaka 5.
Amina baba.
Chama hiki kitakuondolea dhamana, kitakung'oa, wananchi wachague kiongozi mwingine. Sawa sawa jamani?
Ndio.
Sijui mnanielewa.
Ndio.
Kwa viongozi wangu wa mkoa, kanda, mkoa, ili mtambue, natambua mtafanya mafunzo kwa viongozi wote watakaochaguliwa. Wafahamisheni hilo kwamba uongozi huu sio wa miaka 5, utakuwa wa miaka 5 kama watatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria.
Amina.
Wakileta mambo yasiyo ya kuleta hapa, ng'oa wanachama, tumfutie dhamana, Wananchi warudie, wachague kiongozi mwingine mwadilifu. Au mnasemaje ndugu zangu? Wangapi wanaunga mkono hoja hiyo? Onyesha mikono juu. Wa CCM, asanteni. Wa CCM wakishachaguliwa wamechaguliwa, kwa sababu kwao kula ni sehemu ya maisha yao. Ule CCM ni kama ukoo wa panya. Mama ana ndevu, baba ana ndevu, mtoto ana ndevu, shangazi ana ndevu, mjomba ana ndevu. Kwa hiyo nimalizie nikiwaambia imani ya Chadema. Jambo hili nalihubiri kila mkutano kwa sababu nataka watu waelewe kwa nini wako Chadema. Usikae Chadema kwa sababu eti unampenda Mbowe. Mimi ni binadamu, naweza nikafa kesho, mapenzi ya Mungu.
Amina baba.
Lakini Chadema inapaswa nini?
Ishi.
Iendelee. Chama hiki ni imani ya kijamii ya kisiasa. Chama hiki kinajengwa imani yake na misingi minne. Msingi wa kwanza, haki. Kiongozi yeyote wa Chadema, awe wa kitongoji, wa kijiji, wa mtaa, diwani, mbunge au rais, anapaswa wakati wote kuenenda katika mwendo wa haki. Katekelezeni wajibu wenu kwa kuhakikisha haki inapatikana. Huo ndio msingi wa kwanza wa imani ya Chadema.
Amina.
Ni nani mmoja wenu hapa ambaye haipendi haki? Yupo?
Hayupo.
Yupo? Haya, la pili, tulia. Naomba kuwauliza watu wangu wa Mbeya, ninyi mna imani ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna haki? Ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuna haki?
Haipo.
Sasa haki iko Chadema. Na sisi mtusaidie wananchi, tunawaomba kura mkawasimamie viongozi wenu. Mnapoona viongozi wenu wanatenda sivyo, toeni taarifa kwenye chama, tutafanya utafiti. Kama kiongozi hasimami kwenye mwenendo wa haki, hana sababu ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa mtaa. Msingi wa pili, serikali yetu ya kijiji ikatoe uhuru wa watu. Yaani serikali ya CCM watu wanabanwa sana, migambo migambo, michango michango. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Tunataka uongozi wa Chadema ukaleta nuru kwa watu. Tatu, tunaamini katika demokrasia, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema haki ulinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote, kwa watu wowote.
Amina baba.
Tunataka viongozi wa watu wapatikane sio kwa wizi wa kura. Walatini wanasema vox populi vox Dei, yaani maana yake kwa Kiswahili kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kiongozi unapochaguliwa kwa wingi wa kura za watu, hicho ni kibali cha Mungu. Tunapata mikosi nchi hii kwa sababu viongozi wanaotuongoza hawana kibali cha Mungu, wamechakachua kura, wamechakachua uongozi. Jambo la nne linalojenga imani ya Chadema ambalo naomba mkatembee ndani yake, kasimamieni maendeleo ya watu.
Kwa tunafanyaje?
Hakuna maana ya kuongoza kama hamwezi kuwa chachu ya maendeleo, kupunguza kero za wananchi wetu hao.
Sasa tuna
Wananchi wana kero nyingi. Unapoamua kuwa mgombea, unatakiwa wewe ukawaongoze wenzako. Wewe huna akili za Mungu, wewe ni binadamu. Washirikishe wananchi wako. Miongoni mwa watu unaowaongoza, inawezekana wako watu wenye akili nyingi kuliko wewe.
Amina baba.
Ukiwapa nafasi ya wao kukushauri, chukueni ushauri wa wananchi. Mimi ni mwenyekiti wa Chadema, haina maana eti nyinyi naowahutubia hakuna mwenye akili kuliko Mbowe. Nina dhamana na nafasi tu. Lakini viongozi wakati wote, kuweni watu wanyenyekevu, kuweni watu waadilifu, msiwe nyewe wenyewe ni watu wa jinai. Jamii mnayoiongoza itaona maana ya Chadema. Wagombea wote kutoka mahali kokote waliko waje hapa mbele, niwaombee kura nisepe. Sogeeni hapa ndugu zangu. Wagombea wote, mgombea yeyote ambaye anajua yeye ni mgombea, Hebu wasogee hapa. Wengine burudini nyuma kidogo ili muache nafasi hapa tuweze kuongea tafadhali. Waswahili wanasema wali wa kushiba unaonea wapi? Kwenye nini? Kwenye sahani. Huu wali wa kushiba mnaonaje jamani? Hebu wagombea wangu, naomba mnyoshe mikono juu. Wote nyosheni mikono juu. Naomba mtoe ahadi hii kwa wananchi. Fuatilizieni maneno nitakayosema. Sisi wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunaapa mbele ya wananchi hawa, tutatembea katika haki, tutatembea katika uhuru, tutatembea katika demokrasia kuhakikisha maendeleo ya watu wetu wote. Hatutalipiza kisasi, kwa sababu kisasi ni kazi ya Mungu na haipendezi Mungu sisi binadamu kuwa na kisasi. E Mwenyezi Mungu, katusimamie tupite salama. E Mwenyezi Mungu, wafungue wananchi hawa roho zao, wakatupe kura zao bila inda. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ndugu zangu, Mbowe nimemaliza. Naomba kibali nisonge. Sawa sawa jamani. Kunja ngumi. Asiyekunja mchawi. Mimi nahubiri hapa masaa yote, haya ngumi unakata kuninyima ngumi. Asiyekunja mchawi. Okay. Peoples. Peoples. Asanteni sana ndugu zangu wa bonde la Uyole na maeneo yote ya jirani. Mungu awabariki akawasimamia uchaguzi. Mimi nakwenda mikutano mingine, nitaishia kule Mbalizi baadaye, kisha niruke jioni niende kaskazini na mimi nikapige kura. Mungu awabariki sana. Aya ya Chadema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.